Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo imekuendea vyema. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Hii leo ikiwa ni siku ya Jumanne, kama ilivyo ada, katika sehemu ya pili tumekuandalia makala ya mirathi ya siasa, makala ambayo huandaliwa na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa. Lakini kwa sasa tuangazie taarifa ambazo tumezipa kipaumbele. Viongozi mbalimbali hii leo walihudhuria maziko ya marehemu Lawrence Nginyo Kariuki, mfanyabiashara na mwanasiasa tajika aliyezikwa leo nyumbani kwake katika eneo la Tigoni, kaunti ya Kiambu. Kiongozi wa ODM Raila Odinga na seneta wa Baringo Gideon Moi ni miongoni mwa viongozi waliomwomboleza kiongozi huyo ambaye rais alimwomboleza kupitia taarifa iliyosomwa na mwanasheria mkuu Paul Kihara. Marehemu ametajwa kuwa mtu aliyetumia siku za uhai wake kuwasaidia watu wasiobahatika katika jamii.
The message of condolence to the family, relatives and friends of the late Honorable Lawrence Nginyo Kariuki. It is with grief and a deep sense of loss that I send this message of condolence and encouragement following the death of the Honorable Lawrence Nginyo Kariuki. The Honorable Lawrence Nginyo's death has robbed us of a great leader, a prolific politician, and a multi-party crusader. Mzee Nginyo was a man who was very, very close to me, and his departure has left a huge gap in my life. Since learning of his death, I have been reminiscing the wonderful times I had with him. I especially remember the many times I was with him, giving me and many others words of wisdom and encouragement on how to steer the affairs of life.